Kijana anayefahamika kwa jina la Antidius Philibert, mwenyeji wa mkoa wa Bukoba, ambaye alikuwa anaishi katika kata ya Sombetini, mtaa wa Banda Mbili, jijini Arusha, amefariki dunia baada ya kuchomwa moto na watu wasiojulikana, ikidaiwa ni kutokana na kufumaniwa na mke wa mtu. Shuhuda aliyezungumza na Antidius kabla ya umauti wake ameeleza kwamba marehemu aliaga anaenda maeneo ya Darajani kwa Morombo mkoani Arusha kwa lengo la kuonana na mwanamke mmoja, japo hakumtaja jina lake. Ndipo alipokutana na mkasa huo majira ya saa 10 usiku wa kuamkia Septemba 4, 2022.
Kwa majina anaitwa Juma Idi Mpandiko, niko mtaa wa Kirikabii, kata ya Usunyai JR, ni balozi shina namba 8 jijini Arusha. Nilipigiwa simu mnamo majira ya saa 11 kasorobo kwamba kuna mtu anachomwa moto. Kwa hiyo nilivyofika nikawauliza wananchi kwamba huyo alikuwa anatokea wapi na anaenda wapi. Kwa hiyo wakaniambia kwamba walikuwa watu watatu wakigombana. Katika kugombana huko walikuwa na aina ya boda pikipiki ambao walisema kwamba ni watu wa Tatu Mzuka. Kwa hiyo baada ya kuwahoji nikamwambia wale watu wawili wako wapi, wakasema wamekimbia. Baada ya kumfunga huyu na kutaka kumwagia petroli na kutaka kumchoma, kwa hiyo wale wakakimbia. Kwa hiyo ule moto ulivyowashwa ukalipuka tu ukamuunguza sehemu ya shavu. Kwa hiyo wale watu walikimbia, wakamwacha yule amefungwa kamba za mikononi na miguuni. Kamba waliotumia ni aina ya waya. Kwa hiyo baada ya kufika mimi pale, kitu nilichofanya cha kwanza nilipiga simu polisi kuwaarifu kwamba kuna tukio limetokea hapa, mtu amechomwa moto, kwa hiyo waje haraka ili waweze kumchukua. Ila nilivyorudi majira ya saa 1 katika kupeleleza sasa, ndio nikaambiwa na wamama kwamba yule mtu ugomvi ule ulikuwa amefumaniwa. Kwa hiyo ndio kisa hicho walitaka kumchoma moto. Wale wamama walisema amefumaniwa. Kwa hiyo kifumanizi kile ni kuhisi kwamba ni mke wa mtu na ile aliyofanya tendo ile ni mke wake. Kwa hiyo nafikiri aliona uchungu kwamba kwa nini atembee na mke wake, ndio kitendo hicho alifanya kwamba amchome moto.